Maudhuu khutbatina alyawm, sote tunafahamu ya kwamba bado tunaishi na Kalimullahi Musa alayhi salam, miongoni mwa manabii walio wakubwa kabisa. Musa alayhi salam akhbari zake ni pana, bahrun amiqun la sahila lahu, ni bahari pana isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Nataraji siku ya leo kumaliza akhbari za Musa kwa kudokoa dokoa baadhi za sura na baadhi za aya ili iweze kufahamika vizuri, lakini wallahi Musa kama Musa ana akhbari nzito kabisa. Ndugu Waislamu, Ijumaa iliyopita baada ya Musa alayhi salam kutoa msaada na ihsani kwa mabinti wawili wale, akawachotea maji, kisha Musa akarudi chini ya mti kutafuta kivuli, akasema rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mimi ni fakiri, muhitaji wa hali ya juu juu ya neema zako, na hakika hapa nilipo nipo ugenini, sina mbele wala nyuma. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema aliomba dua hiyo ili wale kina dada wapate kumsikia, wampe msaada, kwani alikuwa yumo katika hali ngumu, ni mkimbizi alafu mgeni, hajui nchi wala barabara wala mitaa, hakula siku nyingi. Mabinti wale waliporudi kwa baba yao, na wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya yule mzee, baadhi yao wanasema ni Nabiyullahi Shuaib alayhi salam, na wengine wanasema ni mtoto wa baba mdogo wa Shuaib, si Shuaibu mwenyewe. Ilmuhimu kwamba ikhtilafu zimekuja nyingi juu ya hilo. Mabinti walipofika kwa baba, baba akashangaa kuwahi kwao katika siku ya leo. Alipowauliza wakatoa akhbari za Musa, ni mtu wa ajabu, anaonekana ni mgeni mwenye hofu fulani. Lakini yule baba akagundua kwamba anastahiki kusaidiwa, akamtuma binti mmoja kumfuata Musa alayhi salam. Qur'an inasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, mmoja katika wale mabinti wawili alikuja kwa Musa hali ya kuwa anatembea kwa haya, ana aibu ya hali ya juu, anamfuata mwanamume kumuita nyumbani kwao, ala istihya. Kisha akasema inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita, tunakupa mwaliko rasmi kwa sababu ya msaada uliotoa kwetu sisi kutusaidia kuwapa maji wanyama wetu. Musa alayhi salam akashukuru Mungu, kwani alikuwa anahitaji sehemu ya kupumzika, anahitaji sehemu ya kujihifadhi. Akakubali Musa alayhi salam. Hivi sasa Musa anaongozana na yule binti. Angalia, binti ana haya ya hali ya juu. Lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau wanawake wote wangekuwa wamejaa aibu na haya kama dada yule, basi wanawake wangelikuwa bora kuliko wanaume. Lakini wapi wanawake wa zama hizi macho yao ni makavu. Mwanaume sasa ndo ana aibu katika zama hizi kuliko mwanamke. Lakini Musa ana haya kuliko dada yule. Hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, inna Musa kana hayiyan satiran, alikuwa mwingi wa aibu, mwingi wa haya, kiasi ambacho alikuwa anapenda kufunika mwili wake hata ngozi yake isipate kuonekana na mwanaume mwenzake. Wana wa Israeli wakasema, bila ya shaka mtu anayejisitiri kiasi hichi atakuwa ana kasoro katika mwili wake, na kumtuhumu Musa alayhi salam kuwa pengine hajakamilika kimaumbile na ndio maana anajifunika sana.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mimi na wewe katika Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Enyi mlioamini, msiwe kama wale waliomuudhi Musa na Allah akamtakasa kutokana na tuhuma nzito walizozielekeza kwa Musa, kusema kwamba hatumoni na mwanamke, kuoa hajaoa, anajistiri kupita kiasi, atakuwa na matatizo ya maumbile. Na ndivyo ilivyo mpaka zama hizi. Kijana wa Kiislamu aliyoshikamana na Uislamu haonekani katika masala ya maasi. Rahisi zama hizi kutuhumiwa. Utasikia ni mwanaume barabara, wapi anakidhi haja zake? Hata itakuwa ni uongo tu hao maustadhi hawa, ana anga zake anapatikana huyu. Wanataka kulazimisha watu wote wao washenzi kama wao walivyo. Ndipo Mtume akasema, mmoja katika masiku Musa akawa anakoga, akaweka nguo zake juu ya jiwe, lakini Allah akaleta mtihani, akaleta upepo ukabeba nguo za Musa. Musa akapagawa, akawa uchi wa nyama, ikabidi akimbize nguo zake mpaka pale walipo waliomtuhumu na kumshuhudia maumbile yake na kukubali kwamba ni mwanaume barabara. Ni hadithi sahihi kabisa katika Sahihu al-Bukhari. Ndugu Waislamu, kwa kuwa binti ana haya na Musa ana haya zaidi, mwenyeji lazima kutangulie kwa sababu yeye anajua njia. Musa akamwambia yule binti, siri warai wala tasiri amami, ewe binti, tembea nyuma yangu na wala usitembee mbele yangu. Sote tunafahamu hikma yake. Musa hataki kumwona yule binti, tofauti na sisi Waislamu wa zama hizi na wanaume wa zama hizi. Mtu ana mke mzuri kabisa nyumbani kwake mwenye heshima na dini, lakini akitoka nje macho yake yanababaika kutazama wanawake wengine. Musa anamwambia tembea nyuma yangu wala usitembee mbele yangu. Sasa hivi sisi ndo katumwa yule binti, ungeanza kuzoza huku huko njiani. Masha Allah, unaitwa nani? Naitwa fulani. Aha, mtoto mzuri sana, asante. Na yeye anajibu asante. Walivyokosa haya siku hizi. Basi shekhe, watu wanaanza kujuana hapo hapo. Lakini Musa hana story na yule binti kabisa, na binti akakubaliana na hilo. Falamma jaahu, Musa alipowasili katika nyumba ya yule mzee ambaye baadhi ya ulama wanasema ni Shuaib alayhi salam, waqassa alayhi alqasasa, akaanza kumhadithia historia yake na namna alivyomua mtu katika watu wa Firaun na amekuwa mwenye kutafutwa. Yule bwana akamwambia Musa, la takhaf najauta min alqaumi dhalimin, kuanzia hivi sasa toa hofu na wasiwasi katika nafsi yako, tayari Allah ameshakuokoa na watu waliokuwa madhalim. Ndugu Waislamu, binti mmoja anamwomba baba asimwachie Musa bali ampe ajira katika nyumba hiyo. Qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta alqawiyul amin. Ewe baba, tunakushauri huyu mwanaume usimwachie, ingia naye mkataba, afanye kazi kwetu. Hii kazi ya kuchunga hawa mbuzi anaweza huyu, ana nguvu alafu mwaminifu. Allahu akbar. Baadhi ya wanawachuoni wakasema yule mzee alimuuliza binti yake, mbona wamsifu sana huyu mwanaume, mwaminifu, ana nguvu? Madalilu ala quwwatihi wa imanihi, hebu tupe dalili, umejuaje kama ana nguvu na ni mwaminifu? Binti anasema, baba, kumbuka kifuniko kinachobebwa na wanaume 10 yeye ameweza kubeba peke yake. Hii ni dalili ya nguvu zake. Ama dalili ya uaminifu wake, nilipokuwa naye njiani alikataa mimi kutembea mbele yake na hakunisemesha hata kidogo mpaka tunafika. Mwanaume leo ndo awe hivyo, hatari kabisa. Huyu mwanaume ni mwaminifu.
Baba wa yule binti akamwambia Musa alayhi salam, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Akamwambia, ewe Musa, nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti yangu, hawa binti zangu wawili, mmoja nataka nikuozeshe. Mmoja katika wanawachuoni anasema binti alimwomba baba ampe ajira, hakumwambia amuozeshe. Kwa nini yeye aligeuza akafanya kuwa ajira yake imefungamana na ndoa yake? Kamwambia, naomba ufanye kazi kwangu miaka 8, malipo yako na kuozesha mmoja katika mabinti zangu. Mmoja katika wanawachuoni akasema baba alimgundua binti kwamba amempenda yule mwanaume, na ndio maana alikuwa anatoa sifa kemkem juu yake. Musa alayhi salam akakubali kufanya kazi na kuajiriwa na yule baba wa mabinti wale wawili miaka 8 ili aozeshwe mmoja katika watoto wake wa kike. Akamwambia, fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashuqa alaika, mimi nataka ufanye kazi kwangu miaka 8 tu, kama wewe utatimiza miaka 10 basi hilo ni juu yako, sitaki kukupa tabu juu ya hilo. Satajiduni insha Allahu minas salihin, na kwa uwezo wa Mungu utanikuta mimi mwajiri wako, nitakuwa ni mtu mwema kwako wewe. Ndugu Waislam, Musa alayhi salam akachunga mbuzi wa Nabii Shuaib miaka 10. Alipomaliza miaka 10 ndipo Musa alayhi salam anaozeshwa yule binti. Baada ya kumchukua binti yule, Musa hakukaa siku nyingi, kwa kuwa tayari mkataba umeshakwisha, mkataba ambao shahidi yake alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa hivi sasa anaondoka na mke wake na baadhi ya zawadi wamepewa ya mbuzi, anaamua kurudi nchini Misri, huko alikotoka tokea mwanzoni. Lakini walipofika usiku wakapigwa na mvua kali kabisa na upepo uliokuwa mkali kabisa. Ghafla Musa akaona upande wa kulia wa mlima wa Sinai kuna sehemu moto unawaka. Kumbuka ya kwamba yule mtu anayesikia baridi akiona moto sehemu ni faraja kwake. Faqala liahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Akamwambia mke wake, hebu subiri, nimeona moto kwa mbali, ni giza, usiku, porini, baridi mtindo mmoja. Musa anaongoza upande wa moto ili aweze kuchukua vipande viwili vitatu vya moto waweze kuota yeye na mke wake. Lakini mambo yakabadilika, haikuwa tena moto, bali ulikuwa ni nuru unaotoka katika mti ule. Ghafla Musa anasikia, anapewa maneno, anaambiwa ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, ewe Musa, mimi ndio Mwenyezi Mungu. Sauti inatoka ndani ya mti, mti ambao unatoa nuru wa hali ya juu. Mimi ndio Mola wako mlezi wa walimwengu kabisa. Na katika sura nyingine anasema inni ana rabbuka fakhla'na alaik, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, uko katika sehemu takatifu kabisa. Ndugu Waislam, Musa alayhi salam akapewa utume pale kabla ya kufika Misri, lakini akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe alama kama mtume, muujiza kama mtume. Firauni ni mbishi kabisa, kwa kuwa amezoea kushika mkononi fimbo na yeye ni mchungaji. Allah akamwambia wa an alqi asak, tupa fimbo yako. Falamma raaha tahtazzu kaannaha jannun walla mudbiran walam yuaqib, alipotupa fimbo kufika chini ikabadilika ikawa nyoka, nyoka aliyemkubwa kabisa. Musa mpaka akaingiwa na hofu na akatimua mbio.
Lakini akaambiwa ya Musa aqbil, ewe Musa simama na urudi tena huku, wala takhaf, usiwe na hofu, huu nyoka hata kudhuru, innaka minal aminin, hakika yako leo unapata amani kabisa katika sehemu kama hii. Hii ni alama ya kwanza, fimbo yake. Alama ya pili akaambiwa chukua mkono wako na uingize katika mfuko wako, utakapoutoa utatoa nuru, mkono utabadilika, utakuwa mweupe. Hii fadhanika burhanani min rabbika ila firauna wa malaihi. Hizi ni alama mbili kutoka kwa Mola wako zinakutosha kwa Firauni na watu wake. Lakini Musa hakutosheka na hizi alama, muujiza mbili alizopewa, bali akasema waqataltu minhum nafsan, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninawaogopa, nimeua nafsi kule na kesi, pamoja na miaka 10 imeshapita, Firauni hatoniacha. Jambo la pili, sina ufasaha wa kusema, naomba umpe utume ndugu yangu Harun, huwa afsahu minni lisana, ana ufasaha wa ulimi kuliko mimi. Ndipo Allah akakubali ombi la Musa, akamwambia laqad utita su'laka ya Musa. Harun anapewa utume. Musa na Harun wanaongoza, wanaelekea Misri katika nyumba ya Firaun. Taban Musa ana hofu, lakini Allah anamwambia tokea ulivyokuwa mchanga nimekupa usalama na amani, hakuweza kukudhuru, bali umelelewa katika nyumba yake na ukala kila aina ya vyakula vizuri kabisa. Kama nilivyokulinda utotoni, hatoweza kukugusa ukubwani. Wewe nenda tukafikisha ujumbe wangu. Ndugu Waislamu, Musa alayhi salam na ndugu yake Harun hivi sasa wanaingia katika nyumba ya Firaun. Walipopewa taarifa Firaun amekataa kuwapokea, wakakaa mlangoni muda mrefu sana. Baadaye Firaun anatoa ruhusa, Musa na Harun wanaingia katika kasri ya Firaun. Ndipo yanaanza majadiliano baina ya Musa na Firaun. Anamwambia, mimi ni mtume kwako wewe, nimetumwa kwako, achia waache wana wa Israeli, kwani wanakuabudia, unawanyanyasa mpaka umewafanya watumwa kwako. An arsil ma'iya bani Israil, wape ruhusa na waache wawe pamoja na mimi katika kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Firaun anamwambia Musa, alam nurabbika fina waliyan, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Anamwambia wewe, mimi nimekufanyia ihsani, nimekuokota tokea mtoto mchanga, nimekulea katika nyumba yangu, umekula jasho langu, umefanya kitendo kibaya kabisa kwangu, ukaua askari wangu mmoja, umekuwa mwenye kunikufuru mimi. Musa anasema fa'altuha idhan wa ana min adh-dhalin, ni kweli mimi nakiri kitendo cha kuua, nimefanya kitendo kibaya kabisa. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani min almursalin, mimi nimekukimbia, nimejua hutoweza kuniacha. Huko nilikokwenda Mola wangu mimi amenipa utume. Kisha akamwambia watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil. Firauni kwa kejeli kabisa na kusanya wakubwa wake, mawaziri wake, anaanza kumkejeli Musa alayhi salam, anamwambia wama rabbul alamin, ni nani huyu Mungu wewe unayemsema ndiyo mlezi wa walimwengu? Musa anasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, huyo ndio aliumba mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo ndani yake, kama mtakuwa wenye kuamini. Firaun akawaambia watu wake, qala liman hawlahu ala tastami'un, hivi mnamsikia vizuri huyu alivyochanganyikiwa? Musa akasema rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Mungu huyu ndio Mungu wenu nyinyi na Mungu wa babu zenu wa kwanza kabisa. Firaun anasema inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu mtume aliyotumwa kwenu nyinyi ni mwenda wazimu. Lakini Musa Amethubutu bado anasema rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Allah huyu ndio Mola wa mashariki na magharibi na vote vilivyomo ndani yake, kama nyinyi mna akili. Firauni ndipo akachukia, akasema la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, kama utajifanyia Mungu mwingine zaidi yangu mimi nitakufunga. Musa anasema awalau ji'tuka bi shay'in mubin, hata kama nitakuja na muujiza wewe bado unang'ang'ania tu. Firaun anasema fa'ti bihi in kunta minas sadiqin, leta hizi muujiza unazodai. Faalqa asahu, akatupa fimbo yake. Fa idha hiya thu'banun mubin, ikageuka ikawa nyoka aliye mkubwa wazi wazi, wote wanashuhudia. Wanazaa yadahu, akatia mkono mfukoni na kuutoa. Fa idha hiya baydau linnadhirin, mkono unawaka waka, wote wanashuhudia. Ndipo Firaun akaogopa na kurudi nyuma, na anamwomba Musa avirudishe vile vitu katika hali yake ya kawaida, kisha wataelewana. Musa alayhi salam anakubali hilo. Firaun anawageukia wakubwa zake, anawaambia inna hadha la sahirun alim, Musa ni bingwa katika uchawi. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi, kama mtafanya mchezo huyo atawatoa katika nchi ya Misri wote kwa uchawi wake. Huyu jamani hatari. Famadha ta'murun, nishaurini jamani, mnaniamrisha nini? Ahadi zinawekwa baina ya Musa na Firaun. Firaun, ndugu Waislamu, alikusanya wachawi wote katika nchi ya Misri, katika kona zote, hakumwacha mchawi hata mmoja. Wamekubaliana katika siku ambayo inafahamika siku ya kitaifa wakati huo katika serikali ya Firaun. Hiyo siku ilikuwa inaitwa yaumu zina, siku ya mapambo, kwa kuwa siku fulani inakaribia na ndio watu wote wanatabia kwenda uwanja fulani kusherekea. Tutumie fursa ile ile, uje we Musa na uchawi wako, na mimi nitakuja na mabingwa wa uchawi, tutashindana uchawi hapo uwanjani. Ndugu Waislamu, ile siku imefika walipokutana Musa na Harun, Firaun na wachawi wakubwa kabisa. Wale wachawi wanamwambia Musa, utaanza wewe au utaanza sisi? Musa akasema anzeni. Wale wachawi kabla ya kuanza anamwambia Firaun, tuna hakika leo tunashinda, unatuahidi zawadi gani tukishinda? Firaun anasema si zawadi, innakum idhan lamina almuqarrabin. Kwanza acheni vitu vidogo vidogo nitakapokupeni. Cha kwanza kabisa mtakuwa watu wa karibu na mimi kabisa, mtakaa ikulu kwangu kabisa ndani. Ndugu Waislamu, wakarusha makamba yao yakabadilika yakawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum, kamba zao walizozurusha, wa isiyuhum, na fimbo zao, yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, vikaanza kugeuka vikawa nyoka na vinaanza kutembea. Lakini Qur'an nasema waliroga macho ya watu. Katika hali halisi kamba ilikuwa ni kamba na fimbo ilikuwa ni fimbo. Hawana uwezo hata kidogo wakabadilisha, bali wanachofanya saharu ayuna nnasi wastarhabuhum wajau bisihrin adhim. Na hapa sisi tunaita mazinga ombo. Wewe unaona anajichoma na upanga, lakini macho yako ndivyo unavyoona, hana uwezo kufanya kitu kama hicho. Musa kama binadamu aliingiwa na hofu. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, alipoona kwamba hawa jamaa kumbe wana fimbo kama ya kwangu, kamba zao nazo zimebadilika zimekuwa nyoka kama ya kwangu. Musa akarudi nyuma na akaogopa. Sauti inatoka katika serikali kuu ya mbingu ya saba, anaambiwa qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope, leo wewe ndio uko juu kuliko wote. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Wewe tupa hii fimbo yako tu na utaona habari ya fimbo.
Fimbo ya Musa ilipofika juu ya ardhi tu hubadilika huwa nyoka, joka lililokubwa kabisa, likaanza kumeza takataka zote za wale wachawi. Wachawi wanaona kwa macho yao kabisa kwamba fimbo imebadilika kuwa nyoka kabisa, ila fimbo zao wao ni fimbo tu, ila kwa macho ya watu ni nyoka. Ndipo wakajua huyu jamaa si mchawi, lazima atakuwa mtume. Faulqiya sahratu sujada, wachawi wote wakadondoka kifudifudi na kusujudu. Qalu, wakasema amanna birabbi Musa wa Harun, sisi tumemkubali Mola wa Musa na Harun. Haya si uchawi, huu ni ukweli kabisa. Firaun, ndugu Waislamu, hajakubali, akasema innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra. Sasa ndo napata mimi picha kamili, kumbe huyu ndo kubwa lenu, ndo alikufundisheni uchawi wote, ndio maana mnamsujudia na kumfagilia. Ndugu Waislamu, Firaun akatoa ahadi ya kuwakamata wale wachawi wote na kuwasulubu na kuwakata mkono, mguu, mguu, mkono, tofauti tofauti. Na wao akasema fanya utakalo, kwani hakika yetu sisi leo hutoweza kutufanya chochote isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Ndugu Waislamu, uadui baina ya Musa na Firaun umekuwa mkubwa sana. Firaun hana uwezo wa kumdhuru Musa. Musa amepewa amani kutoka mbingu ya saba kwamba hatoweza kukugusa. Akawa anaishi katika nchi ya Misri, anaendeleza da'wa zake, anaendelea kupata waumini kwa wingi kabisa. Firaun hana uwezo kumfanya chochote. Ndipo Firauni akaamua kumvamia Musa na watu wake wachache usiku wa manane. Qur'ani imekuja kwa Musa akaambiwa, fa asri biibadi laylan innakum muttabaun, hama na waja wangu wachache usiku wa manane, Firauni anataka kuwavamieni. Ndipo pale Musa na watu wake walikimbilia karibu na bahari, na Firauni akawa mwenye kuwafata, na hatimaye anaambiwa fimbo ile ile ichapie bahari, na bahari kupasuka, Musa na watu wake kupita katika hiyo bahari, na Firauni kugharikishwa na watu wake katika hiyo bahari. Lakini cha ajabu, wote walikufa na mili yao yakapotea, kasoro mwili wa Firauni. Akaambiwa, alana nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, mwili wako nitauokoa na kuuhifadhi ili upate kuwa mazingatio kwa wale watakaokuja nyuma yako. Mpaka hivi leo mwili wa Firaun unapatikana nchini Misri na watu wanakwenda kama watalii kuuchungulia, na wala hakupulizwa madawa ya kumfanya ili asioze, bali ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni mazingatio kwa kila atakayetakabari katika ulimwengu huu. Ndugu Waislamu, na kurudisheni kwa Musa na Qarun. Nabii Musa alayhi salam katika matatizo makubwa kabisa aliyoyapata, miongoni mwa watu waliomkwaza katika da'wa zake, Qarun, bilionea katika ulimwengu alikuwa. Qur'an inamzungumza Qarun katika sura Qasas pale Allah aliposema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Musa aliporudi kutoka katika mlima wa Sinai, alipokuwa na ahadi na Mwenyezi Mungu siku 40, akapewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat na amri 10 zinazopatikana ndani ya Taurat. Alipokusanya wana wa Israeli na kuambia, msizini, msiue, usimdhuru jirani yako, atakayekufanyia ubaya usimrudishie ubaya. Anatoa mafundisho. Karuna anamwambia Musa hapo hapo katika point ya kuzini, je, kama mtu anazini sheria inasemaje? Kama hana mke na hakuwahi kuoa anachapwa bakora 100. Kama ameoa apigwe mawe mpaka afe. Je, kama wa mzinifu utakuwa wewe mwenyewe? Sheria ndio hiyo hiyo? Musa anasema naam, sheria ndio hiyo hiyo. Akasema haya binti simama. Kamwandaa binti. Karun alikuwa bilionea. Quran nasema Inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake zile anazomiliki, funguo za mali zake, za zile gadauni zake na store zake, hubebwa na wanaume wenye nguvu au farasi 10. Mtu anaitwa bilionea, funguo za zile ofisi anazibeba mfukoni tu, anazirusha na ndio ana pesa sana huyo. Lakini zile funguo zake zilikuwa zinabebwa na farasi 10. Jamaa alikuwa ni bilio, anatisha katika mali yani. Alikuwa anabadilisha mavazi, anavaa majoho makubwa makubwa, anayaburuza mpaka waumini wanasema ya laita lana mithla ma utia Qarun. Huyu jamaa akapata innahu ladhu hadhin adhim, ana bahati kubwa sana, Mungu amempendelea huyu jamaa. Alimnunua mwanamke kwa pesa na kumwambia nataka umfedheshe Musa na umwambie alikuingilia wewe. Watu wote walikaa kimya. Mwanamama anaibuka, hayaeleza alichokufanya huyu. Anasema siku fulani ulinikuta shambani ukaniambia hivi na hivi, ukanidanganya, kisha ukanifanya hivi na hivi. Nabii wa Mungu amechanganyikiwa. Unasemaje? Mimi nimekufanya zinaa wewe? Nimekuzini? Sema naam. Haya, anacheka Karun. Mnasemaje? Hapa kuna shehe hapa. Huyu nabii huyu anachukua dada zetu huyu. Acha wanafiki wanatisha, wana fitna. Musa akaona hapana. We binti rudia wewe. Ushahidi unao? Akasema mimi ninamuomba Mola wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako, kama hili swala ni kweli, katika uwanja huu nihukumiwe mimi au ahukumiwe huyu binti. Binti anaambiwa rudia mara ya kwanza, anarudia. Rudia mara ya pili, anarudia. Rudia mara ya tatu, anarudia. Musa anaomba mara ya kwanza, anaomba mara ya pili. Kipi kilichotokea ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislamu, kwa kuwa ni uzushi mtupu, kwa kuwa ni mambo yaliyotengenezwa, kwa kuwa yule dada anaelewa muujiza za Musa, mara ya mwisho anamwambia simama ewe Musa, simama ewe Musa, nisije nikaangamizwa bure. Ninaapa kwa yule ambaye amenyanyua mbingu saba bila ya nguzo, Musa ni mtakatifu kuliko hata maji ya mvua. Ndipo watu wote wanakubali kwamba Karuni ndio aliyofanya hayo. Ndugu Waislamu, adhabu aliyopewa Karun kwa haya aliyoyatenda juu ya kumkwaza Musa na juu ya kufanya uadui dhidi ya dini ya Mwenyezi Mungu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Angalia Mungu alivyomfilisi. Manake baadhi ya watu wanakwambia haya magari niliyokuwa nayo mimi mpaka moja moja idondoke mpaka kuja kufilisika, sio leo wala kesho. Kumbe Allah wakati mwingine atakumfilisi mtu, sio lazima adondoshe tu. Allah ametoa amri kwa ardhi, kila kinachomilikiwa na Karun kilichokuwa juu ya ardhi, ile sehemu ya ardhi imeze ile mali ya Karun. Allahu akbar! Yani hata kama ni gari imejikalia sehemu tu inamezwa na ardhi. Kama jumba lako linajulikana jumba la fulani, inamezwa na ardhi. Karun anaamka asubuhi hata mswaki hana, kila anachomiliki kimemezwa na ardhi. Anaanza kusikitika na kujuta, majuto tena hayafai. Ndugu Waislamu, ningependa kumalizia hutuba yangu hii kwa akhbari za Musa alayhi salam na Nabiyullahi Khidri. Taban wote mtakubaliana na mimi nazipita juu kwa juu ili mradi ipate kufahamika, kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo yale yaliyo machache yakaeleweka. Nabii Musa alayhi salam katika mambo aliyokutana nayo katika maisha yake, amekutana na nabii mwenzake anaitwa Khidri. Ulamaul umma wana ikhtilafiana juu ya Khidri. Wako wanaosema alikuwa ni nabii na wako wanaosema alikuwa ni mja mcha Mungu. Lakini binafsi nakubaliana na wale wanawachuoni wanaosema Khidri alikuwa nabii kwa dalili zinazopatikana katika Suratul Kahfi. Ndugu Waislam, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, aliulizwa Nabiyullahi Musa alayhi salam pale alipo siku moja, kwa kuwa ni mjuzi, ana ilmu, ni bahari kubwa, nabii wa Allah, Anaulizwa, hivi Musa, wewe jinsi ulivyosoma, kuna mtu unayemjua aliyekuzidi? Musa anasema, bwana, kwa hii ilmu alionipa Mungu mimi katika huu mji bado sijamuona mtu alionizidi. Nabii wa Mungu huyo. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema hakusema hayo kwa ria, bali alisema hayo kwa kutangaza neema ya Allah aliyompa. Mtume anasema ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi ndo bwana katika watoto wote wa Adam, mimi ndo bwana wao, na wala sisemi hayo kwa kujifaharisha. Kwa hiyo Musa alisema hayo si kujifaharisha, ni nabii wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema Musa alikuwa mtu wa ria. Mungu anamsifu katika suratu Maryam, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Anasema kwa kweli bwana, hapa tulipo hapa, watu wote, mji wote huwa Misri, bado mimi sijaona mtu aliyozidi ilmu. Sema wewe maneno haya sasa hivi katika msikiti au katika madrasa au popote pale, kama bango haijaenezwa mji mzima kwamba kajitangazia yeye amesoma sana. Ndugu Waislam, Musa alayhi salam baada ya kusema hayo, Allah akamwambia hapana Musa, usiseme watu wote, wewe wajui wote hawa. Yuko mtu yeye anaishi ufukweni mwa bahari tu, huyu jamani bingwa kuliko wewe. Na Musa alayhi salam hakukosea katika hayo, kwa sababu anasema hao nao wajua mimi, yule anayeishi ufukweni mwa bahari hamjui. Alipoambiwa yule amekuzidi, Musa hajakubali, akasimamisha mazoezi yote yale ya kufikisha ujumbe, ya kufanya kazi zake. Ameamua kumchukua kijana wake kama bodyguard, wanaelekea baharini kumtafuta yule bwana aweze kusoma, amuongezee hayo aliyomzidi. Wakachukua chakula chao, na Allah akamwambia ukishafika sehemu fulani karibia na jiwe, anapenda kupumzika kwenye jiwe kubwa, anaegemea na anaangalia bahari. Musa alayhi salam akawa anazunguka yeye na mtu wake mpaka amefika sehemu amechoka sana. Anamwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, hebu toa chakula chetu tule kwanza, tumechoka sana, tumezunguka kumtafuta huyu mtu hatujamuona bwana. Kijana wake anasema araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurah. Unaonaje, bora kama kula twende tukapumzike chini ya jiwe. Mimi kwanza pale tulipopita ndo nimesahau samaki, na hakuna kilichonifanya nisahau isipokuwa shetani tu. Kumbe pale karibia na jiwe walipopita, nabii wa Mungu Khidri yuko pale. Musa hakumuona wala kijana wake. Samaki yule aliyekangwa na kukatwakatwa na kujazwa pilipili na ndimu aligeuka na akawa ameruka na kudumbukia ndani ya bahari. Ishara kwa Musa kwamba hapo aliporukia samaki wako, chungulia vizuri, yuko huyo mtu amepumzika. Ndipo Musa akagundua, ala, kumbe pale ndio alipo. Sasa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa atainahu min ladunna ilma, akamkuta mja katika waja wetu, mja ambaye tumempa rehma kutoka kwetu na tumempa elimu nyingi kabisa kutoka kwetu. Musa anamuomba, anamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, naomba niongozane na wewe, nikae na wewe, niishi na wewe, ili upate kunifundisha mambo ambayo mimi siyajui. Khidri anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi mwalimu ambaye nahitaji subira ya hali ya juu, na wewe ninapokufahamu huna subira na mimi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, wakawa wanajadiliana kwamba wewe huwezi kufanya subira. Musa anasema satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa mwenye subira na sitakuasi katika jambo lolote. Wakaongozana, akampa sharti, kila nitakachokufundisha na nitakachokitenda usiniulize kwa nini umefanya hivyo. Wakaongozana Musa na Khidri. Zoezi la kwanza kabisa alichofanya Khidri alayhi salam, Ni kutoboa jahazi. Kafika pale baharini, katafuta jahazi iliyokuwa zuri, katoboa. Musa akasema kama kusoma kwenyewe ndio kuharibu mambo ya watu, hata haiwezekani, lazima nimwambie huyu mimi. Akasema unatoboa jahazi litughriqa ahlaha, wewe unataka kuangamiza wamiliki wa jahazi hili, hii ndio kusoma huko? Hii jambo zito kusema kweli. Akamwambia mimi sijakwambia wewe una subira? Akasema basi usinichukulie bwana, mimi nimejisahau. Wakaongozana kufika sehemu ile bwana akakuta watoto wadogo wachanga wamekaa juu ya mchanga wanachora chora. Akamchomoa mmoja na akamchinja. Khidri anachinja. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, unaua nafsi takatifu, mtoto mdogo asiyekuwa na dhambi. Hili kubwa kweli kweli, mimi siwezi kufanya subira bwana. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi sijakwambia huna subira. Musa akaamua kujifunga, anasema in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, kama nitakuuliza tena mara ya tatu basi urafiki uvunjike hapo na nifukuze. Sasa ya tatu ndo kubwa kweli kweli. Wameingia katika nyumba ya mtu, familia, wakaomba chakula. Familia ile ilikuwa kidogo wagumu, wamesema hapa hakuna chakula hapa, wakawafukuza. Lakini Khidri akaona ukuta umedondoka wa nyumba, ikabidi asimamishe ule ukuta na kaujenga. Musa akadhani kwamba Khidri anafanya zoezi hilo, akishajenga ukuta ataomba bakshishi, mshahara, wakachukua hizo pesa waenda wakanunua chakula. Lakini alipojenga asema tuondoke. Anasema wewe mtu wa ajabu sana, chakula tumenyimwa, unawajengea ukuta wao bure, hata mimi siwezi kufanya subira. Akaambia hadha firaqu baini wa bainak, mimi na wewe tunaachana hapa, lakini kabla hatujaachana nitakupa hikma ya mambo yote matatu niliyoyafanya. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba, jahazi ambalo mimi nimelitoboa, mfalme anayoishi katika mji ule, siku ile alikuwa anakuja pale baharini, akiona jahazi ambalo ni zuri sana analipora. Na hili jahazi ni la familia ya Kiislamu waliokuwa maskini sana. Nimeletea dosari, akija mfalme kulichungulia hatoweza kuchukua kwa sababu imetobolewa. Ama mtoto niliyomuua, nimepata habari atakapokuwa mkubwa atawaasi wazazi wake na kuwakufuru. Kwa hiyo tukaona tumuondoe mapema duniani. Ama ule ukuta niliounyanyua mimi sikufanya kwa kuwasaidia wale waliotunyima chakula. Mimi nimenyanyua ukuta kwa sababu chini ya ukuta kuna mali dhahabu zimechimbiwa ya watoto wawili mayatima, wazazi wao walikuwa wacha Mungu, kila wakija pale wanashindwa kufukua, ukuta umelalia mali zao. Kwa hiyo mimi nikawafanyia ihsani mayatima kwa njia hiyo. Wama fa'altuhu an amri, yote sikufanya kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, yote nimefanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu aya hizi, Khidri alayhi salam alikuwa ni nabii wazi kabisa, na yeye mwenyewe anasema sikutenda kichwani mwangu, bali yote haya ameniamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, muniwe radhi tu kama nitakuwa Musa sikumpa haki yake, kwani tokea jana hali yangu vile vile si nzuri ya kiafya. Namaliza na kifo cha Musa alayhi salam. Kifo chake kina habari nzito sana. Harun alikufa kabla ya Musa. Walikuwa sehemu, walikuta chini ya mti kuna kitanda kizuri sana, kimetandikwa vizuri sana. Harun anamwambia Musa, natamani kupumzika juu ya kitanda hiki, lakini namwogopa muhusika wake. Musa anasema wewe nenda kapumzike, mimi nitakulinda. Kumbe ndio mauti unamjia Harun kwa njia hiyo. Alipolala kwenye kitanda ikawa sababu ya yeye kufa. Kumbe ndio malakul mauti ilikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo Harun alikufa kabla ya Musa alayhi salam. Lakini Musa sasa umauti ulipomfikia, Israeli amekuja kwake, malakul maut anasema nimefuata amana roho yako, hivi sasa unatakiwa ufe, una umri wa miaka 125. Faili lako inaonyesha mwisho wako wa kuishi duniani miaka 125. Leo unaondoka wewe. Musa akasema hata, kakunja ngumi, kamtandika Israeli.
Hadithi sahihi katika Sahihu al-Bukhari, tazama hadithi nambari 1339. Musa, nilikwambieni Ijumaa iliyopita, alikuwa anakula nini? Vitamin katika nyumba ya Firaun. Alikuwa ana nguvu sana, akamtandika Israeli kwenye jicho lake na jicho limedondoka mpaka chini. Israeli akaona makubwa, akachukua jicho akaenda naye mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema, innaka arsaltani ila abdin la yuridu almaut, safari hii umenituma kwa mtu ambaye hataki kufa, na kama unavyoona jicho langu hili kanimaliza kiasi hichi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya ni kumrejeshea jicho lake Israel, na anamwambia nenda kwa Musa, mwambie hivi, Mola wako anakwambia an yadaa yadahu ala matni thawrin falahu bima ghattat yaduhu bikulli sha'ratin sana. Amtafute ng'ombe dume au kondoo, kisha achukue mkono wake amkamate mwili mzima, yale manyoa, nywele zile, ahesabu nywele ngapi amezigusa kwa mkono wake. Kila nywele moja tunamwongezea umri miaka 1000. Akishika nywele 10 miaka 10,000. Akishika nywele 100 sijui miaka mingapi. Wewe unataka bado kuenjoy, umesema bado hujatesa vya kutosha duniani, sasa unakuongezea, fanya hivyo. Musa anamwambia Malakul Maut, pamoja na haya yote, hata kama mimi nimegusa nywele milioni 1, kila nywele moja miaka 1000, hizi zitakwisha, zina mwisho wake, itakuwaje ikishafika mwisho wake? Malakul Maut anasema ninakuja tena mimi. Akasema basi mwambie Mola wangu nimesharidhika, niko tayari kuondoka sasa hivi, wala hakuna haja kufanya kuendelea kuishi katika dunia hii. Na ndipo Musa akamwambia, na ombi moja tu, roho yangu nichukuliwe nikiwa katika al-ardhu al-muqaddasa, katika ardhi iliyo takatifu, huko karibia na nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyopo Palestina. Na Musa alayhi salam hatimaye anafariki akiwa na umri wa miaka 25. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimina fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.